Tumwimbie na kushangilia, njooni tumwabudu Bwana. Njooni tumwimbie na kushangilia.
Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Basi Wakristo wapenzi, tunakuja mbele ya Bwana kumsujudu, kumwabudu asubuhi ya leo, tukimshukuru kwanza kwa sababu ametulinda usiku wote, amefanya upya nguvu zetu na ametupa tena siku ya leo, siku ya Bwana, siku ambayo tunasherehekea Jumapili ya pili ya Pasaka, Jumapili ya huruma wa Bwana, Divine Mercy Sunday. Wakristo wapenzi, tunahitaji huruma ya Bwana, tunahitaji msamaha wa Bwana, na kweli Bwana anaonyesha huo huruma hasa kwa hili fumbo la Pasaka ambalo tunasherehekea misa takatifu, na tunaomba ya kwamba kama vile Bwana alikuja akajionyesha kwa wale wanafunzi thenashara, basi pia sisi aje. Pengine tumejifungia kwa vyumba vyetu vya mioyo, tunaogopa kama mitume, lakini Bwana atakuja, na tuombe ya kwamba aje katika hii misa takatifu, pia sisi tuweze kuguza yale madonda yake na kukiri kama Tomaso, tukisema ya kwamba Bwana wangu na Mungu wangu. Anakuja kwetu hata kama tuna wasiwasi, lakini atakuja. Hiyo ndio imani ambayo inatuleta hapa siku ya leo tena kuabudu. Wakristo wapenzi, sisi sote tunaomba huruma, tunaomba huruma kwa familia zetu, huruma kwa mapadri wote, na Kristo wameomba pia misa za huruma na nia ziko hapa. Boniface Kamau anaomba huruma wa Bwana wetu Yesu Kristo, na namshukuru Mungu kwa kulinda familia yake Yake. Clara Mtoke pia anaomba mshukuru Mungu na anaomba huruma na uponyaji. Kuna John Kathatua ambaye pia anaomba huruma ya Mwenyezi Mungu na pia anamshukuru Mungu kwa kumkinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona. Anaomba Mungu awabariki watu wote ambao walimwombea na kumsaidia. Pia anamshukuru Mungu kwa kulinda kazi yake. Margaret Mutua anashukuru Mungu kwa baraka ya watoto wake Benson Musyoka na Adrian Muo. Anaombea pia wazazi wake Jonathan Mutua na Bridget Mika. Anaomba Mungu aonyeshe huruma na awalinde. Caroline Paul anashukuru Mungu na kuomba huruma ya Bwana. Anaomba Mungu awabariki watoto wake Cynthia, Mary, Joseph, Christophe na Ann. Anashukuru Mungu kwa kumponya Ann na anaomba Mungu aendelee kuwabariki wazazi wake Agnes na Peter. Anaombea pia mumewe Jacob. Na Rhoda Mumbua anashukuru Mungu na kuomba huruma ya Bwana kwamba Mungu amuonyeshe huruma na amsaidie katika maisha yake ya ndoa. Basi Wakristo wapenzi, hizi na pia nia zetu za mioyo yetu na wote ambao wametuomba tuwaombee, na Wakristo wetu ambao wako kwa Bwana wametutangulia, Bwana amewaita, tuombe ya kwamba Bwana haonyeshe huruma, waweze kupumzika kwa amani na waweze kila wakati kufurahi mbele za Bwana. Tuanze misa yetu, Wakristo wapenzi, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tujute dhambi zetu na tuombe Bwana atuhurumie ili tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na amani kote duniani kwa wenye mapenzi mema.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu hii ya Pasaka. Wazidishie hiyo neema uliowajalia, wapate wote kuelewa vyema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndugu wote walilishikilia fundisho la mitume, kuishi pamoja kindugu, kuumega mkate na kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, kwa maana miujiza na ishara nyingi zilifanywa na mitume. Wote walioipokea imani walikuwa jamii moja na wakashirikiana vitu vyote, wakauza mashamba na mali zao na kuwagawia watu wote, kila mtu kadiri ya mahitaji yake. Siku kwa siku walikutana hekaluni na walimega mkate nyumba kwa nyumba, wakala pamoja kwa furaha na unyofu wa moyo. Walimtukuza Mungu Na kupendwa na watu wote. Na kila siku Bwana aliwaongeza wale waliokuwa wakiokolewa. Neno la Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele. Tutaimba. Kwa maana wema wake ni wa milele. Kwa maana wema wake ni, kwa maana wema wake ni wa milele. Wema wake. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa Israeli aseme sasa, wema wake ni wa milele. Nyumba ya Haruni nao iseme, wema wake ni wa milele. Wamchao Bwana nao waseme, wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana wema wake ni wa. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, wema wake ni wa. Nilisukumwa, nilisukumwa nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Bwana ni nguvu na uhodari wangu, yeye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya shangwe na ya ushindi imo hemani watu waadilifu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, wema wake ni wa milele. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jambo hili alilifanya Bwana, nalo ni ajabu machoni kwetu. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, wema wake ni wa milele.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo Baba ametuzaa upya kwa huruma yake kubwa, tupate tumaini hai kwa ufufuko wa Yesu Kristo katika wafu, pia tupate urithi usioharibika wala kuchafuka wala kufifia, mliowekewa mbinguni. Nguvu ya Mungu inawahifadhi kwa sababu ya imani yenu, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Hapo mtashangilia, ijapo sasa imewapasa kuhuzunika kwa kitambo kidogo katika majaribio kadha wa kadha. Wakati wa kufunuliwa Yesu Kristo, imani yenu iliyojaribiwa kama dhahabu iliyosafishwa kwa moto ionekane ni bora zaidi kuliko dhahabu hafifu, mpate sifa na utukufu na heshima. Mwampenda Kristo ijapo hamjamuona bado, na bila kumuona sasa mnasadiki. Mtamshangilia kwa furaha tukufu isiyosemekana, yaani wakati mtakapokuwa mmefikia upeo wa imani yenu, ndiyo wokovu wa roho zenu. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuwa umeniona Tomaso, umesadiki. Wenye heri wale wasiona na wakasadiki. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Yohane sura 20 aya 19 hadi 31. Jioni ya siku ile ya kwanza ya juma, alikuja Yesu akasimama katikati. Ingawa milango ya chumba walimokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuwaogopa Wayahudi, akawaambia, "Amani iwe nanyi." Baada ya maneno hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomwona Bwana. Yesu akawaambia mara ya pili, "Amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi." Baada ya maneno hayo, akawapulizia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Lakini Tomaso aitwaye Pacha, mmoja wa wale 12, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wafuasi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Yeye lakini akawajibu, "Nisipoona matundu ya misumari mikononi mwake na kutia kidole changu sehemu za misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo." Baada ya siku 8 wafuasi wake walikuwamo tena chumbani na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, ingawa milango ilikuwa imefungwa, akasimama kati yao akasema, "Amani iwe nanyi."
Kisha akamwambia Tomaso, tia kidole chako humu, tazama mikono yangu. Lete mkono wako na kuutia katika ubavu wangu, na usikose imani, bali uwe anayeamini. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniona umesadiki. Wenye heri wale wasioona na wakasadiki. Sasa Yesu alifanya ishara nyingine nyingi mbele ya wafuasi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa mpate kusadiki ya kuwa Yesu ni Masia mwana wa Mungu, tena kwa kusadiki mpate kuwa na uzima kwa jina lake. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, popote mlipo, karibuni katika tafakari ya Dominika hii ya pili ya Pasaka, pia Dominika ambayo inajulikana kama Dominika ya huruma ya Mungu. Tafakari yangu itakuwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuangazia kwa ufupi Dominika hii ya huruma ya Mungu jinsi ilivyoanza, na sehemu ya pili ni kuhusu neno la Mungu ambalo limetengwa kwa ajili ya kuadhimisha liturujia ya Dominika hii ya pili ya Pasaka. Kwanza kabisa, Dominika ya huruma ya Mungu ni Dominika ambayo inasherekea huruma ya Mungu kwetu sisi binadamu. Mungu anatupenda na yeye ni tajiri wa huruma. Kwa hivyo yeye anaona furaha kila wakati tunapomwendea katika udhaifu wetu na tunapompokea kwa upendo wake mkuu, anatusamehe dhambi zetu na anatufanya upya. Dominika hii leo inaadhimisha miaka 20 tangu ianzishwe kirasmi na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka wa 2000. Na tuwezi tukaongea juu ya hii Dominika ya huruma ya Mungu bila kumtaja yule mtume ambaye amejulikana katika karne ya 20 kama yule ambaye alieneza sana sana hii devotion ya huruma ya Mungu, na anaitwa Maria Faustina Kowalska, aliyezaliwa tarehe 25 Agosti mwaka wa 1905. Aliishi maisha yake na upweke pia. Alitoka katika familia ambayo haikuwa tajiri, wakulima, watu wa kawaida. Lakini kwa changamoto alizozipitia maishani, akagundua kwamba ndani ya huruma ya Mungu sisi tunafanywa upya. Huyu Maria Faustina alikufa mwaka wa 1938 akiwa na miaka 33 kule Poland. Na katika uhusiano wake na Kristo, Kristo alimuonekania, ndiposa tunakuwa na ile picha ya miale, Kristo akionekana anabariki watu na miale inatoka katika kifuani mwake. Ni picha ambayo Maria Faustina alipokea katika uhusiano wake wa kipekee na Kristo, na ni picha ambayo inatukumbusha huruma ya Kristo, huruma kuu iliyomfanya akakubali kufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa hivyo tunaposherehekea huruma ya Mwenyezi Mungu, tunamrudisha shukrani kwa sababu kupitia kwa huruma sisi tunapewa uhai, tunapewa fursa nyingine ya kuishi. Maisha yetu ya kila siku, ndugu zangu, tunahitaji msamaha. Hakuna kati yetu aliye mkamilifu. Sisi sote hatujakamilika, na ni huruma ya Mungu inayotukamilisha. Baba Mtakatifu Francisco amekuwa pia katika mstari wa mbele kuhimiza na kutukumbusha sisi kama kanisa kwamba kanisa ni kama hospitali. Kanisa ni mahali ambapo natakana tuje tukutane na Mungu ambaye ni mwenye huruma, si hakimu ambaye yuko tayari kutuadhibu kwa sababu ya makosa yetu. Na kama kanisa ni hospitali, tunakuwa na ile picha ya hospitali. Watu wanaenda hospitali kufanya nini? Kupewa matibabu ili wapate nafuu, wapate afya.
ili waishi maisha yao ya kawaida na waendelee na kazi zao za kawaida. Na Baba Mtakatifu Francisco ameendelea kusisitiza kwamba lazima tujali wale ambao ni wa mwisho, wanyonge, wadhaifu, waliopotea. Kwa hivyo lazima tuondoke kama kanisa ili tuende, go out and reach out to those that are least lost, the last ones, so that you can bring them back and also enjoy the mercy of God. Na ahadi ambayo Faustina alipewa ni kwamba wote ambao wanashiriki siku hii ya huruma ya Mungu kupitia kwa njia ya toba, kushiriki kwa komunyo ama Ekaristi, na pia kushiriki katika sala za kipekee, wanajaliwa msamaha. Basi tunapoishi katika wakati huu mgumu wa janga la korona, Mwenyezi Mungu anajua mahitaji na nia ya kila mmoja wetu popote tulipo. Yeye mwenyewe akatutembelee na akatushirikishe katika huruma yake kuu. Sehemu ya pili sasa ni tafakari juu ya neno la leo. Liturujia leo inatupa picha ya jumuiya mpya inayotokana na fumbo la Pasaka, jumuiya ya wanaume, wanawake wanaozaliwa upya kutoka kwa uwezo wa Kristo mfufuka, kwa Roho Mtakatifu na pia kwa mahubiri ya mitume. Na ningependa sana tuanze na injili ya leo. Tunapewa ile picha ya mitume ambao kwa sababu ya uoga ya Wayahudi wote wanakaa katika chumba ambacho kimefungwa. Na katika hali hii ya hofu, Yesu kwa huruma yake anajitambulisha na anakuja, anajionyesha kwa wanafunzi wake, wafuasi wake ambao wamejifungia kwa sababu ya uoga dhidi ya wale ambao walikuwa wameangamiza Yesu. Na anaonekania anawapa maneno ya utulivu: amani iwe nanyi, amani iwe nanyi. Atarudia haya mara tatu, kumaanisha ni jambo ambalo linamshika kiroho kuona ya kwamba wafuasi wake wako na utulivu. Na hivi sasa pia sisi tunahitaji maneno kama haya, maneno ya amani, ili tuwe watulivu wakati wa janga la korona. Wengi ambao wanaishi katika hofu na wasiwasi wanahitaji kutulizwa, watulizwe. Kwa hivyo Yesu anakuja na kuhakikishia wafuasi wake wasikuwe na hofu, wawe na amani. Na baada ya kutamka amani iwe nanyi mara ya kwanza, Yesu anaonyesha wafuasi wake, mitume wake, zile ishara za mateso yake. Anaonyesha mikono bavuni, vile misumari iliingia katika mwili wake. Anarudia kusema amani iwe nanyi, na pia anawapa hasa kazi. Anasema kama Baba alivyonituma mimi nami nawatuma ninyi. As my Father sent me, I also sent you. Na anawapulizia Roho Mtakatifu, anawapa Roho Mtakatifu, anawapa nguvu, ujasiri, ili kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu basi waweze kutimiza wajibu huu mpya ambao wameupokea. Na Roho Mtakatifu ambaye anapewa hawa ama anawapa hawa mitume ni kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Sasa nawaambia, anawashirikisha katika huduma ya kuokoa binadamu ili wawe vyombo vya huruma. Anawaambia, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hatuwezi kuongea juu ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, bila kutaja Roho Mtakatifu. Ni kupitia kwa Roho Mtakatifu sisi tunajitambua kama wadhambi, na tukiongozwa na Roho Mtakatifu basi tumwelekea yule ambaye ni mwenye huruma. Tunaambiwa katika kujitambulisha huku, Tomaso hakuwa pamoja na wengine, na kwa hivyo alipoteza fursa ya kumjua Kristo mfufuka kwa sababu alikuwa amejitenga na jumuiya. Wengine wakamwambia, sisi tumemwona Bwana, lakini Tomaso akasisitiza akasema, nisipoona matundu ya misumari mikononi mwake na kutia kidole changu sehemu za misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sisadiki hata kidogo. Haya ni maneno ambayo yanaashiria Wakenya wengi hivi sasa, wengi ambao hawaamini ya kwamba janga la korona Tunafanya mzaha nalo. Umeona katika vyombo vya habari wengine ambao walisingizia kwamba wanaenda msibani wamenunua jeneza ili tu kupata kibali cha kusafiri kutoka sehemu nyingine hadi nyingine, na hivyo wanahatarisha pia maisha wengine, na kwa sababu hawajaamini kwamba ugonjwa wa korona pia unaangamiza. Kwa hivyo si lazima tuone kifo kikuja nyumbani kwetu ndiposa tuamini ya kwamba kuna kifo. Hapana. Kwa hivyo tunaambia Tomaso, yeye alitia shaka akasema, nisipoona, nisiposhuhudia mimi mwenyewe sitaamini. Kwa hivyo mara nyingine walipokuwa pamoja, Yesu anakuja na anaelekeza na anajitambulisha kwa Tomaso anapomwambia, baada ya kusema amani iwe nanyi, akamwelekea Tomaso akisema, tia kidole chako humu, tazama mikono yangu, lete mkono wako na kutia katika ubavu wangu, na usikose imani, bali uwe anayeamini. Tomaso hakuthubutu kutia vidole vyake pale ambapo Yesu alikuwa amemwonyesha, na baadaye akakiri. Na hii imani ya Tomaso ni imani ya sisi, kila mmoja wetu. Sisi hatukumuona Yesu katika hali yake kihistoria, lakini tunamwamini. Tomaso alisema, Bwana wangu na Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Lakini Yesu anamwambia, heri wale wanaosadiki bila kuona. Heri sisi ndugu zangu tunaosadiki Kristo bila kumwona. Ni imani ya wale ambao wanabatizwa leo, miaka mingi baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kushiriki Pasaka, kifo, mateso na kifo chake msalabani. Na tunaambiwa kwamba baada ya haya Yesu alifanya mambo mengi ambayo hayangeweza yote kunakiliwa katika kitabu hiki. Lakini cha muhimu ni kwamba Yesu aliwapa mitume wake zoezi ama kazi ya kwenda kuendeleza yale ambayo walikuwa wameshiriki na yeye. Ndiposa tunaona katika somo la kwanza, ningependa sana kusisitiza yale ambayo tunafundishwa na Mtakatifu Luka kupitia hili somo la kwanza, ambaye anatupa picha halisi ya jumuiya ya kwanza ya Wakristo kule Yerusalemu. Kuna mambo manne ambayo Mtakatifu Paulo anatuhimiza sisi tuyatilie maanani. Jambo la kwanza ni kwamba hawa Wakristo wa kwanza walikuwa waadilifu katika mafundisho ya mitume. Kupitia kwa mahubiri, walipokuwa wanasukuma na Roho Mtakatifu, walikuwa waadilifu, walishika yale ambayo mitume waliwafundisha kuhusu Kristo, kuhusu mpango wake wa kuokoa ulimwengu na neema na maadili yote na tunu za Injili. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tujiulize jinsi gani leo tuko waaminifu katika kwa yale mapokezi ambayo tumepokea kutoka kwa mitume. Jambo la pili ni kwamba waliishi pamoja, walikuwa na undugu, waliishi kindugu, walishirikiana. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa juu ya mwingine, wote waliishi kama ndugu, kaka kwa dada. Jambo la tatu ni kwamba waliumega mkate, walishiriki Ekaristi, walishiriki kwa yale yote ambayo walikuwa nayo, walishiriki maisha ya Kristo. Na katika kushiriki kuumega mkate, walikuwa wanakumbuka yale ambayo Kristo alitimiza Alhamisi Kuu. Alipochukua mkate, akachukua kikombe, baada ya kupeana baraka akawapa wafuasi wake akisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo Ekaristi ikawa ni chakula ambacho kinawaleta pamoja, na pia tunaambiwa walikuwa wanashiriki katika sala. Jambo la nne ni kwamba hawa katika undugu wao walikuwa wanagawana mali zao. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anahitaji. Imani yao inawafanya wanajali, upendo wao unawafanya wanajishughulisha na maisha wengine. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaishi kwa uchoyo. Na haya ndiyo maisha ambayo inatakana tuishi katika jumuiya zetu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu hasa katika parokia yetu ya Mtakatifu Monica, ambapo jumuiya nyingi zimeitikia mwito wa St. Vincent de Paul ili waweke pamoja chakula ili wasaidie wale ambao wanateseka sana kutokana na janga hili la corona.
Na huu ndio mwito, ndugu zangu, ambao natakana tuufanye, tuitikie na tuishi katika maisha ya hivi sasa tunapotazamia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo siku za mwisho. Basi tuige mfano wa jumuiya hii ya kwanza katika imani yetu. Ndugu zangu, tusiishi maisha ya uchoyo, tujitambulishe na wengine. Hata kama tunaambiwa to keep social distance, tusikuwe pamoja sana, tujikinge kwa sababu hatujui nani ambaye ana virusi. Hata tunapoangalia haya yote, tafadhali ndugu zangu, tusije tukakosa kuwa wakarimu. Tuendelee kuwa wakarimu, tusichoke kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Naambia kwamba hawa waliuza mashamba na mali zao na kugawia watu wote, kila mtu kadiri ya mahitaji yake. Sisemi ya kwamba tuende tuuze magari ama tuuze manyumba yetu ama tuuze vyote tulivyo navyo, hapana. Lakini hapa tunasisitiza juu ya kugawana, sharing. Let it be the principle of our faith. Let us share. When we receive the mercy of God, we should also extend it to others. Tunaweza sali siku zote usiku na mchana, lakini kama imani yetu haitukutanishi na wale ambao wanatuhitaji, basi hiyo imani bado haijakomaa. Na tunaambia walipokuwa wanaendelea kuishi hivi, wengi walifurahia maisha ya hawa Kristo wa kwanza, wakapendezwa nayo. Na kwa sababu ya ushuhuda huu, wengi waliongezeka. Wale ambao walipokea imani waliongezeka na wote wakawa wengi. Ndiposa tunaambiwa katika somo la mwisho, sehemu ya mwisho ni kwamba na kila siku Bwana aliwaongeza wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hivyo tunapoendelea kuishi wakati huu mgumu, ndugu zangu, tujitambulishe na Kristo. Kristo anayeteseka kupitia kwa wenzetu ambao wako na njaa, wengine wanaishi kwa upweke, wengine hawana mtu wa kuwajali. Tafadhali, upendo wetu kwa Kristo unadhihirishwa kupitia kwa upendo wetu kwa wenzetu ambao tunawaona. Yule jirani wako wa karibu, mjulie hali kupitia kwa simu. Tumeambiwa mara nyingi, tumekumbushwa yale ambayo inatakana tuyafanye. Basi tukifanya haya, tutakuwa tunaitikia mwito wa somo la pili, ambapo Mtakatifu Petro katika waraka wake anatukumbusha kwamba ikiwa sisi, ndugu zangu, tunajitambulisha na Kristo katika mateso yake, basi katika taabu zetu zote tunapomwangazia Kristo, yeye anatuimarisha katika matumaini yetu. Na katika tumaini hili basi mwishowe tutashiriki na yeye katika uzima wa milele. Kwa sasa hii tunapitia changamoto, majaribio ambayo tunapitia, shida mbalimbali tunazozipitia. Ikiwa tunaweza angazia, let us fix our regard, our vision, our eye, our existence on Christ, because Christ has gone before us and has tested every suffering, every human suffering. If in him we can anchor our vision, then we are able to overcome all the difficult situations that we are living today. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atuimarishe katika imani yetu, tuendelee kuwa watu wa huruma, tumshuhudie huyu Kristo mfufuka ambaye anatupa mwongozo vile alivyoongoza jamii ya kwanza. Around him the first Christian community took shape, even structures. Jesus becomes the center of this first Christian community, and therefore today, more than ever before, we should make Christ the center of our lives. The way Jesus shared his life with us, he continues sharing his life with us through his word and through the Eucharist. Let us extend this goodness of God to others as well. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi Wakristo wapenzi, baada ya kulisikia neno la Mungu, tutakiri imani yetu kama mitume. Hivyo tunaalikwa tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili, uzima wa milele. Amina. Nasi Wakristo wapenzi, tulete maombi yetu, mahitaji yetu mbele ya Bwana ambaye ni huruma kwetu, ambaye anatupa Roho Mtakatifu kutuondolea dhambi zetu na kufanya upya maisha yetu. Na kupitia kwa sala zetu tuombe ya kwamba ajenge imani yetu na ajenge jumuiya zetu.
Sala kwa ajili ya uongozi wa kanisa. E Mungu Baba Mwenyezi, katika Jumapili hii ya huruma ya Mungu, tunaweka viongozi wa kanisa letu mikononi mwako popote walipo. Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na wote walio na majukumu katika kuliongoza kanisa lako, wajalie wawe wenye huruma na upendo mkubwa kwa kundi ambalo wamekabidhiwa kulichunga. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee viongozi wa nchi yetu na viongozi wa dunia nzima, hasa wakati huu wa janga hili la korona, wawe wenye umoja, na jinsi Yesu alivyokuwa mwenye huruma na kujali wasio na sauti, kwamba katika kuongoza wananchi, viongozi wetu wawakumbuke hasa wale wanaohitaji, waweke mahitaji yetu mbele yao kila siku. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunaziombea familia zetu, hasa wakati huu wa hofu nyingi, wakati huu mioyo yetu iliyo na uoga, wakati huu ambapo kwa njia moja au nyingine tumejifungia kwamba Kristo hawezi kututembelea. Huyo Yesu afungue mioyo yetu, tuwe watu wa msamaha, tuweze kuvumiliana katika upungufu wetu mbalimbali. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuwakumbuke hasa wagonjwa, na wakati huu kwenye hii ibada ya misa, kwa njia ya kipekee tunamwombea Clara Muthoki, tunaombea Ann na Steven ambao wanaomba uponyaji wa Mwenyezi Mungu. Tuwakumbuke wagonjwa wa ugonjwa huu wa korona, ugonjwa wa saratani na magonjwa mengine mengi, kwamba Mungu Mwenyezi aweze kujalia uponyaji wa upesi wale wanaoumia katika miili na roho zao, na wahudumu wote wa afya ambao wanahatarisha maisha yao ili kutumiwa na Mungu kuponya wagonjwa Mungu awalinde siku zote na huyo Yesu awafunike kwa damu yake takatifu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuwakumbuke marehemu wote, hasa familia ya mwenzetu Margaret ambao wakati huu wanamuomboleza mtoto wao Richard Otieno, kwamba Mungu Mwenyezi atulize roho zao na kwa huruma yake kuu Mwenyezi Mungu aipokee roho ya Richard mahali pema peponi. E Bwana, twakuomba.
Tuingie tena katika mioyoni mwetu tukileta sala zote ambazo hatujatamka, na Roho Mtakatifu anajua mahitaji yetu, tukiomba tusaidie kuinua hayo mahitaji kwa Bwana, na tuombe ya kwamba Bwana atuponye kupitia kwa madonda yake aliyoyapata kwa msalaba. Mungu Baba, sikia sauti yangu, nakulilia. Mungu Baba, sikia sauti yangu, nakulilia, nakulilia, Baba, nakulilia, nakulilia, Baba, nakulilia. Tuombe Mama Bikira Maria, Mama wa Huruma, pia tusaidie kuomba tupate huruma na uponyaji. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ili wote wanaoliungama jina lako na kubatizwa wafikie heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukutukuze kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa sababu yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na waamini wanafunguliwa milango ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumeokolewa katika mauti yetu, na kwa kufufuka kwake sisi sote tumerudishiwa uzima. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho.
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye, barikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Barikiwa yeye, barikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu wako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule Alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akashukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Mungu wangu na Bwana wangu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka." Twaeni mnywe wote, hii ndiyo damu yangu. Twaeni mnywe wote, hii ndiyo damu yangu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Ee Bwana wangu na Mungu wangu. Keep in mind that Jesus Christ has died for us and is risen from the dead. He is a saving Lord. He is joy for all ages. If we die with him, with him we shall live. He is a saving Lord. He is love for all ages. If we endure with him, with him we shall live. He is a saving Lord. He is joy for all ages. Keep in mind that Jesus Christ has died for us and is risen from the dead. He is a saving Lord. He is joy for all ages. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotoka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wako Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Yusufu mwenye heri, mitume wenye heri na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Monica na watakatifu wote ambao daima wanakuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako, Kristo wetu wote popote walipo, wagonjwa, wanaohitaji. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Sasa katika imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi sote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na achieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Wakristo wapenzi, tutakiane amani ya Bwana. Bwana anatupa amani.
Wakristo, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, Bwana wetu na Mungu wetu, aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu.
na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tulinde tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Leta mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Haleluya.
Bwana ametutakia amani, ametuonekania, akapuliza roho yake na hiyo roho. Tunamshukuru Padri Felix, Bwana alipitia kwake kutulisha kwa neno lake ambaye alitufafanulia neno kabisa na akatuambia tufate mfano wa jumuiya ya kwanza ya mitume. Walipata huruma ya Bwana na wakaendelesha huruma kupitia kwa njia ya usaidizi. Nasema asante sana Padri. Jumamosi iliyopita, hiyo jana, kulikuwa na ile shughuli ya kugawa chakula ambacho tumepokea kwa Wakristo wetu, na walikuwa wengi ambao wanahitaji. Kwa hivyo tunaendelea kuomba kwamba huo huruma uendelee kuonyeshwa, kutiririka, ili wote wenye mahitaji kwa parokia yetu wapate hizo fadhili na usaidizi. Asante kwa Baba Paroko Ben ambaye amesoma. Asante kwa Father Peter ambaye ameshiriki na pia amesoma neno, na fundi wa mitambo Nyaga, asante, asante Joseph wa kwaya. Basi Wakristo wapenzi, tunasema asante kwa nyinyi wote ambao mmetufuata kwa njia ya Facebook na pia mmeomba nasi. Tunatakia kila familia yetu huruma, huruma katika ndoa, msamaha kila wakati. Tumeguzwa na huruma ya Bwana na pia sisi tusambaze huruma popote tuko, penye tunafanya kazi katika maisha yetu, tuwe kabisa vyombo vya huruma. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, nasema asante, na sasa tunaamka tupate baraka za Pasaka, baraka ya pekee. Tunaweza kuinamisha vichwa vyetu na baada ya kila baraka tuseme amina. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mungu amependa kutukomboa na kutufanya watoto wake kwa kufufuka kwake mwanawe wa pekee. Twaomba awajalie furaha na baraka zake.
Amina.
Amina. Naye Mkombozi aliyewajalia ukuu wa siku zote awajalie vile vile urithi wa uzima wa milele.
Amina.
Kwa imani mmefufuka pamoja naye